Today, Tigo is humbled and honored to once again continue our partnership with CCBRT Hospital in ensuring clubfoot patients get timely treatment. Through developing and supporting national clubfoot programs and strengthening health systems at institutions such as CCBRT, we will end disability as a result of clubfoot. We are therefore joining global efforts to end clubfoot disability by raising awareness to this treatable disease. It is an undeniable fact that we have all the resources required to achieve this ambitious goal, and CCBRT Hospital is a living evidence of this and a proof towards ending clubfoot disability. Access to health services has remained a critical component of the survival of clubfoot patients. Clubfoot treatment in the country is a topic that needs publicity, and as Tigo, we are here today to change that. We need community participation and willpower to ensure every child with clubfoot in Tanzania receives timely and quality treatment using the Ponseti method as a gold standard treatment, hence providing them with equal opportunities to lead active and productive lives. Ladies and gentlemen, Tigo has been collaborating with CCBRT for 9 years now. However, this is our 6th year that we are supporting clubfoot disability treatment. We are confident that this is the best way to invest in social development programs in Tanzania. We couldn't choose a better course to support families to secure the best treatment for their children. We could not also have a better partnership than partnering with CCBRT in this noble initiative. As part of our commitment to promote community well-being, we are today donating 220 million Tanzania shilling for 2 years to CCBRT Hospital to support clubfoot treatment to allow as many children as possible the freedom to walk. This support of clubfoot treatment demonstrates Tigo's continuous commitment to support healthcare service provision at CCBRT and in the country. This year's donation, as we've done in the past years, will go along to assist more than 800 children with clubfoot. We are proud of our achievement, where more than 4,000 children have benefited from life-changing treatment at CCBRT over the last 4 years. The success of this partnership makes both Tigo and CCBRT proud, because we believe in mobility is freedom, and freedom for each and every human being, irrespective of the economic situation. Ladies and gentlemen, through treating children living with disability, Tigo and CCBRT are making a lasting impact on the well-being of individuals and families and communities in Tanzania. Again, let me thank you all for joining us today. Let's end clubfoot disability because it is treatable. Asanteni sana.
Siku ambayo kwa kweli sisi kama CCBRT tunafarijika sana kuona wadau wetu Tigo bado wanaendelea kutushika mkono. Tigo amekuwa mdau wetu wa karibu, huu ni mwaka wa 4 sasa, na tunaendelea na hii partnership kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wanazaliwa na mguu vifundo hawaendelei kuwa na ulemavu wa kudumu. Sio tu kwenye matibabu, lakini vile vile kutoa elimu, kuhamasisha na kuhakikisha kwamba tunawakumbusha wazazi au walezi kuwarudisha watoto kuendelea na matibabu. Namna ambao uhusiano wetu na Tigo umekuwa ni kutoa matibabu ndio, lakini vile vile kutupa mtandao au platform ambao tunatoa message za kuwakumbusha wazazi kurudi kuendelea na clinic kwa watoto. Kwa hiyo hii imesababisha kupunguza watoto kuacha kuendelea na matibabu kwa sababu tunawakumbusha warudi kuendelea na clinic. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana Tigo na tunaendelea kutoa rai kwa wadau wengine mbalimbali kwa sababu bado uhitaji ni mkubwa, na huu msaada ambao umetoka Tigo wa miaka miwili wa milioni 220 utatusaidia sisi kwa mwaka huu wa 2021 kuona na kutoa matibabu kwa watoto takriban 800, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Tigo na tunaendelea kutoa rai kama nilivyosema kwa wadau wengine, lakini bado vile vile tunaomba Tigo waendelee kutushika mkono kwa miaka mingine ijayo.
Karibu sana CCBRT. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watu au niseme jamii inaelewa kuhusu ile tatizo la mguu kifundo, inaleta watoto kupata matibabu ili waweze kupata matibabu, kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye hali yao ya kawaida, na hata wakifika muda wa kuanza shule waanze shule ili wasiwe tegemezi kwenye familia, kwenye jamii, nao wawe wana participate kwenye jamii na kutoa mchango wao kwenye jamii. Kwa hiyo nawashukuru sana Tigo na tunakaribisha wadau wengine waje kutushika mkono.
Huduma ni mara ya kwanza nilikuwa nikiisikia tu, lakini baadaye nikaenda Sabasaba, nikawauliza, nikawaelekeza jinsi mtoto wangu alivyo mguu. Baadaye wakanipa karatasi wakasema uje CCBRT utapata huduma, mtoto atakaa vizuri. Kwa kweli huduma nimepata vizuri, nimefurahi na kumbe inawezekana ukifika hospitali. Na washauri wa mama wa nyumbani, kama kuna mtoto ana tatizo la mguu wenye kifundo au wa kupinda, kwa kweli waje tu, huduma ni nzuri na inawezekana mtoto akakaa vizuri. Nimefurahi kupata huduma kama hii, mtoto wangu anaendelea vizuri.